Spika wa bunge la Russia anasema Rais Biden wa Marekani ni gaidi kwa kuamuru Nord Stream ilipuliwe. Spika wa bunge la Russia Vyacheslav Volodin amesema Rais Joe Biden wa Marekani ni gaidi kutokana na kutoa amri ya kutekelezwa hujuma ya kubomoa miundombinu ya nishati barani Ulaya. Volodin amemtaja Rais wa Marekani Joe Biden kuwa gaidi baada ya ripoti ya mwandishi wa habari mashuhuri wa ripoti za uchunguzi wa Marekani Seymour Hersh kuilaumu Washington kwa ambaye ilihusika na hujuma dhidi ya mabomba ya gesi ya Nord Stream iliyotokea mwaka jana. Katika ujumbe alioandika kwenye ukurasa wake wa Telegram, spika huyo wa Duma la Russia amesema hotuba kuu kwa taifa aliyotoa Biden, ambayo alidai ndani yake kwamba Marekani ni taifa linalosimama kama mwanga unaoangazia ulimwengu, imemkumbusha kauli za viongozi wa utawala wa Kinazi wa Ujerumani. Mnamo siku ya Jumatano, ripota mchunguzi wa Marekani Seymour Hersh alitoa ripoti yake ya uchunguzi aliyofanya akishutumu serikali ya Washington kuwa ndio iliyohusika na milipuko iliyotokea Septemba mwaka jana kwenye mabomba ya usafirishaji gesi ya Nord Stream. Kulingana na chanzo cha habari cha kuaminika kilichozungumza na Hersh, mada za milipuko ziliwekwa kwenye mabomba makuu katika bahari ya Baltic mnamo Juni 2022 na wazamiaji wa jeshi la Marekani kwa kutumia kivuli cha mazoezi ya kijeshi ya shirika la kijeshi la NATO, na kisha akalipuliwa baadaye kwa kutumia remote kutokea mbali. Spika wa bunge la Russia amebainisha kuwa kama aliyekuwa rais wa Marekani Harry Truman alikuwa mhalifu kwa kutumia silaha za nyuklia dhidi ya raia huko Hiroshima na Nagasaki, basi Biden ni gaidi ambaye ameamuru hujuma dhidi ya miundombinu ya nishati ya washirika wake wa kimkakati ambao ni Ujerumani, Ufaransa na Uholanzi. Volodin amesisitiza kuwa ufichuaji uliofanywa na Hersh inapasa uwe msingi wa uchunguzi wa kimataifa wa kumfikisha Biden na washirika wake mbele ya sheria na kuhakikisha kuwa mataifa yaliyoathiriwa na shambulio hilo la kigaidi yanalipwa fidia. Mabomba ya Nord Stream 1 na 2 yamekuwa njia muhimu za usambazaji gesi ya Russia kuelekea Ulaya kupitia Ujerumani. Kwingineko, Korea Kaskazini imeonyesha makombora yake mapya ya kisasa kabisa ya ballistic yenye uwezo wa kuvuka mabara ya ICBM. Pyongyang ilizindua makombora hayo yenye uwezo kamili wa kufanya shambulio la nyuklia katika gwaride kubwa la kijeshi lililofanyika usiku wa kuamkia Alhamis. Kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Korea Kaskazini KCNA, Pyongyang imefanya gwaride hilo kubwa la kijeshi kwa mnasaba wa kuadhimisha miaka 75 tangu kuasisiwa vikosi vya kijeshi vya nchi hiyo. Gwaride hilo limehudhuriwa na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, mke wake, binti yake na makamanda wa ngazi za juu wa vikosi vya jeshi la nchi hiyo. Picha na video zilizosambazwa na KCNA zinaonyesha jeshi la Korea Kaskazini likionyesha kwa ukali makombora 11 ya Hwasong-17 ambayo ndiyo makombora makubwa zaidi ya ICBM ya nchi hiyo. Kombora hilo lilifanyiwa majaribio nchini humo kwa mara ya kwanza mwaka uliopita wa 2022. Mbali na ICBM, silaha nyingine za kimkakati zilizoonyeshwa kwenye gwaride hilo ni makombora ya cruise ya masafa marefu na mfumo wa makombora ya ballistic ya masafa mafupi ya SRBM. Korea Kaskazini imekuwa ikiendelea kustawisha uwezo wake wa silaha za makombora tangu yalipokwama mazungumzo ya kuishinikiza itokomeze silaha zake za nyuklia na makombora ya ballistic mkabala ya kupunguziwa vikwazo vilivyolemaza uchumi wa nchi hiyo kwa namna moja namna nyingine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Umoja wa Ulaya wanasema wataisaidia Ukraine bila kuchoka. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekamilisha mkutano wa kilele mjini Brussels alfajiri ya Ijumaa kwa ahadi ya kuendelea kuiunga mkono Ukraine bila kuchoka, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kuipatia nchi hiyo ndege za kivita. Mkutano huo wa viongozi wa Umoja wa Ulaya ulimalizika baada ya saa 16 za majadiliano makali juu ya suala la Ukraine pamoja na ajenda nyingine muhimu ya kudhibiti idadi ya wahamiaji kwenye mataifa ya Ulaya. Kuhusu Ukraine, viongozi wa kanda hiyo wametoka na kauli moja tu ya kuendelea kulisaidia taifa hilo lililo vitani bila kuchoka na kuahidi kufanya inavyowezekana kuiwezesha kuzishinda hujuma za Urusi. Mkutano huo ulitiwa ari zaidi na uwepo wa Rais Volodymyr Zelensky ambaye alifanya ziara mjini Brussels kuzungumzia moja kwa moja mahitaji ya Ukraine mbele ya viongozi wa Ulaya. Ingawa wakati mkutano huo unamalizika, Rais Zelensky alikuwa tayari ameondoka ukumbini, viongozi wa mataifa ya Ulaya wamesema katu hawataitupa mkono Ukraine hadi ishinde vita dhidi ya Urusi. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa yeye amesema binafsi haondoi uwezekano wa kuipatia Ukraine ndege za kivita kama alivyoombwa na Rais Zelensky.
Msimamo huo ameeleza pia Waziri Mkuu wa Finland Sanna Marin alipoulizwa na waandishi wa habari juu ya iwapo yuko tayari kuipatia Ukraine ndege za kivita. Suala la Ukraine kupatiwa ndege za kivita ndio ilikuwa ajenda ya wazi ya Rais Zelensky alipofanya ziara siku 3 barani Ulaya. Aliliweka mezani alipokuwa mjini London nchini Uingereza Jumatano asubuhi, akalitaja tena alipokutana na Rais Macron na Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani mjini Paris jioni ya Jumatano, na kulizungumza kwa mara nyingine alipozuru makao makuu ya Umoja wa Ulaya jana Alhamisi. Yeye mwenyewe Rais Zelensky amesema viongozi kadhaa wa Ulaya aliozungumza nao wameonyesha tayari nia ya kuipatia nchi yake ndege za kivita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, madai ya serikali ya Marekani kwamba Urusi ni kimbilio la wahalifu wa mtandao ni ya uongo na haiwajibiki na yanajumuisha sehemu ya vita vya mseto dhidi ya Urusi. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov amesema katika taarifa yake Ijumaa, akizungumzia vikwazo vya Marekani vinavyolenga genge la uhalifu wa mtandaoni la TrickBot ambalo Marekani inadai kuwa liko nchini Urusi. Mwanadiplomasia huyo alisema ni mfano mwingine wa shutuma zisizo na msingi dhidi ya nchi yetu. Anasema hazina Marekani inaonekana kuwa haina kitu kingine cha kufanya zaidi ya kuwawekea vikwazo raia wa Urusi, na haya yote yanafanyika kwa njia isiyoeleweka sana. Hakuna mabishano na ushahidi wowote, ni jaribio dhahiri la kuunda muonekano wa mapambano dhidi ya uhalifu wa mtandaoni macho ya walipa kodi wa Marekani, aliendelea. Anasema Urusi daima imekuwa ikisisitiza kwamba uhalifu wa mtandaoni unaweza kushindwa tu kwa juhudi za pande zote. Upande wa Urusi ulionyesha utayari wake wa kushirikiana na Marekani katika masuala ya usalama wa mtandao wakati Marekani ilipoomba mashirika ya kijasusi ya nchi zetu kufanya operation ya kuwatenganisha wanachama wa kundi kubwa, kundi la wadukuzi, Januari 2022. Hata hivyo, Washington ilisimamisha mazungumzo ya Kremlin na White House kuhusu masuala haya. Hakika hatujalazimisha. Kuhusu madai ya hazina Marekani kwamba Urusi ni kimbilio kwa wahalifu wa mtandao ni ya uongo na haiwajibiki. Yote hayo ni kipengele muhimu cha vita vya mseto vinavyoendeshwa dhidi yetu, Antonov aliongeza. Mnamo 2022 nchi yetu ililengwa na idadi kubwa mno ya mashambulizi ya nje ya mtandao. Takriban mashambulizi 50,000 ya wadukuzi yalizuiwa. Wengi wao walitoka katika eneo la Marekani. Swali la haki ni labda haven ya uhalifu wa mtandaoni ni Marekani basi. Mwisho wa kunukuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.